Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe tu kwa moyo mkunjufu mtazamaji, ungana na familia hii ya Al Fatah TV online kwa kusubscribe channel yetu, lakini pia kucomment na kushare, na usiache kupitia mtandao wetu wa TikTok, Facebook na Instagram ili uweze kupata mengi mazuri. Utakumbuka tunaishi kwenye maisha ya ndoa katika Uislamu, kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, nikiwa niko naye Sheikh Salum Sabah, mwalimu wetu, na tumekuwa tukizungumzia mambo mengi tukiamini kuwa na maoni ambayo mnaendelea kuyaleta kwetu sisi mnafaidika na mengi.
Naam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na afya, Mwenyezi Mungu amkunjulie zaidi mwalimu wetu ili tuendelee kupata mengi na tuendelee kufaidika.
Amina, kwa pamoja inshallah.
Leo tutazungumzia gharama za ndoa. Sheikh Salum Sabah, assalamu alaikum.
Naam bwana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Shekhe, naona umekaa Kiafrika Mashariki leo zaidi.
Naam, alhamdulillah.
Kanzu, koti na kofia, Afrika Mashariki imetulia kabisa.
Nashukuru sana.
Naam.
Na leo tunagusa kwenye kipengele ambacho vijana wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu sana, tukizungumzie na tutoe nasaha hapa, wakilalamikia hasa kiwango cha anayeolewa na anayeoa pia, au masuala ya kiwango cha juu cha mahari, cha kati na cha chini. Watu wengi wanatamani kujua hasa kuhusiana na viwango hivi vya mahari. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza wako watu wanahoji falsafa nzima ya mahari.
Naam.
Kwa nini mwanamke aolewe na halafu apewe mahari? Kwani ile ndoa anayohitaji ni mwanamume tu, yeye mwanamke haihitaji?
Mm. Mm.
Ndio katika baadhi ya dini nyingine hatupendi kuzizungumza, lakini mahari anatoa mwanamke. Anayepokea mahari ni mwanamume, ndo anayepokea mahari, yanatoka upande wa mwanamke
Yeah. Mm.
kwa kuona kwamba yeye ndo anaohitaji zaidi ndoa. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu na bahati nzuri hata wa dini nyingine hizi za Kikristo na hata Mayahudi, mahari yanatoka upande wa mwanamume kwenda upande wa mwanamke.
Mm.
Na haya ni kuonesha thamani tu ya kile kitu, si biashara.
Mm.
Hatusemi mahari ni biashara.
Naam.
Ni kuonesha kukithamini kile kitu ambacho mtu anakitaka, sio kwamba anakwenda akakinunua.
Naam.
Sasa ikiwa falsafa ndio hiyo, kupandisha sana mahari kutatupeleka kwenye masuala ya biashara. Sasa nitoka kama vile sasa mwanamme anamnunua mwanamke na kuyashusha mahari mpaka yakawa kama si lolote chochote, basi yatatupelekea kuonesha kuwa hakuna commitment, hakuna kujilazimisha jambo kwa upande wa mwanamume. Kwa hivyo ndio maana inapendekezwa mahari yawe ni kitu cha wastani hivi, kisizidi viwango kupita kiasi na kisishuke kupita kiasi.
Kiasi.
Sasa katika kuupata huu wastani ndio pana vitu hapo vya kuangalia, kwa sababu inategemea jamii unayoioa, unakwenda kuoa jamii gani. Mimi na wewe Sheikh Rashid tunajua kuna maeneo tukenda, mahari yatakuwa kitu kidogo tu tutakachokitoa, lakini kuna maeneo mimi na wewe hatuthubutu hata kugusa.
Naam.
Kwa sababu unauzwa wewe na ulivyo navyo hujafikia hicho kiwango cha mahari.
Ni kweli. Sahihi. Naam.
Kwa hivyo falsafa ya mahari ni commitment, kwenda tu mwanamume akaonesha kwamba mimi niko tayari kuingia kwenye hii ndoa, lakini sio biashara.
Tumejaribu kugusia pia kwenye viwango. Je, hali ya kiuchumi na mfumuko wa bei vinachangia kukua kwa mahari?
Kwanza uchumi wa mtu yule anayeolewa unatengeneza wakati mwingine fikra kwamba mwanangu mimi hawezi kuolewa kwa pesa ndogo. Fikra tu, si lazima. Unaweza kuwa tajiri na akaolewa kwa pesa ndogo, lakini wengine wanataka kusema sisi hapa bwana milioni 100 ndo mahari yetu. Yuko mtu unajua mimi kaolewa kwa milioni 100. Hasa milioni 100 za Kitanzania, Sheikh Rashid, zinakuwa mahari tu. Wewe unaweza kukubali katika akili yako ya uchumi wako wewe kwamba milioni 100 ukazitoe kwa ajili ya mahari? Si kitu rahisi, eh?
No.
Kuna watu milioni 1 wanaiona nyingi kwenye mahari. Kwa hivyo hali ya uchumi inachangia sana. Kule unakokwenda kuoa ni watu wa aina gani? Kwa sababu pengine yule mwanamke anayeolewa kwao kuna kila kitu. Yeye mwenyewe tayari ana gari, tayari kishatengenezewa nyumba, ana akaunti, ana biashara zake. Sasa kiakili litazamiwa huyu asikudai hata mahari. Lakini katika hali tunakwenda nayo, huyu ndo atakaye kudai mahari makubwa.
Makubwa.
Na yule ambaye kwao hakuna chochote, kubovu kabisa kiuchumi, ndo alitarajiwa akudai mahari makubwa ili ajikomboe na ile hali ya uchumi, yeye ndo atakaye kudai mahari kidogo.
Kidogo.
Kwenye eneo la mahari pana complications, eh? Pana mambo fulani ya ajabu ajabu. Lakini tunasema hali ya uchumi inachangia katika kudai mahari. Ikiwa uchumi uko chini kwa pande zote, mahari yanakuwa yako chini. Lakini ikiwa uchumi uko juu wa upande mmoja, basi hasa wa wale wanaolewa, mahari yanakuwa yako juu. Na ikiwa uchumi uko kwa pande zote mbili, pia mahari yanakuwa ya juu. Na yule mume wakati mwingine au anayeoa haoni hata tabu kutoa kiwango kikubwa cha mahari. Kwa hivyo hali ya mahari inaathiriwa na hali ya
Na ningependa kufahamu, je, mahari lazima iwe pesa au kitu chenye thamani au maslahi?
mahari inaweza kuwa katika hali yoyote. Tumependa watu sana binadamu duniani kuyafanya mahari kuwa ni pesa, lakini si lazima. Mahari yanaweza kuwa kitu chochote chenye thamani. Mahari pia inaweza kuwa maslahi. Hebu tutizame mifano. Kwenye pesa nafikiri ni jambo ambalo kila mtu analijua liko la kawaida. Kitu chenye thamani, nyumba inaweza kuwa mahari, shamba linaweza kuwa mahari. Mimi mmoja kati ya bibi zangu ameolewa kwa mahari ambayo nusu yalikuwa pesa taslimu na nusu ni sehemu ya shamba. Yule bwana aliyeoa alikuwa na shamba lake, akakata kisehemu akakiwekea mipaka, akasema hii ni sehemu ya mahari ya huyu mama anayemuoa. Umefahamu?
Naam.
Na nyingine ikawa fedha taslimu. Kwa hivyo umepatikana urithi katika ukoo wetu hapo kwa sababu ya kicho kipande cha shamba cha bibi ambacho kilikuwa ni mahari aliopewa na huyo mumewe. Kwa hivyo mahari yanaweza kuwa ni ardhi, yanaweza kuwa ni nyumba, inaweza kuwa hata chombo, gari, inaweza kuwa jahazi. Kwa zamani mtu anapewa ngarawa, au wakati mwingine anapewa hata mti katika eneo tu kwamba mwembe huu ni sehemu ya mahari yake, mnazi sehemu ya mahari yake, kitu chochote kile ambacho kinaweza kuthaminika. Wengine mahari yao yalikuwa mivao ya kanga kwa wakati ule mpya, inakuwa ni sehemu ya mahari.
Na vipi yule ambaye anayesema mimi kanioa kwa msahafu tu?
Pale pana kitu chengine. Kitu chengine kwa mahari ni wanazuoni wengi wanasema ni lazima yawepo, lakini kuwa mwanamke atasamehe na atataka chochote mbadala wa kile, hiyo ni khiari yake yeye. Pengine ilikadiriwa mahari, akasema mimi sitaki, mimi nataka uniletee msahafu tu. Kwa zamani enzi hizo ilikuwa misahafu ni shida, anakwenda kutafuta anakuletea, eh? Kwa sasa kumpata mwanamke ambaye anataka msahafu tu si sira, au niletee msala tu.
No, no.
Ile misala zamani ilikuwa shida kuipata, watu wanatumia mikeka. Kwa anakwenda anahangaika, anapata msala, anapeleka na kwa mahari. Mazingira yanakwenda yakibadilika.
Na kipengele cha maslahi.
Maslahi yako namna nyingi. Moja ni kwamba kama vile utamsomesha, Kwamba unaweza kuwa unakwenda kumuoa lakini pengine umemkuta amemaliza darasa la 10 au amemaliza form 4, zamani kwa ni form 3 au darasa la 7, ukasema huyu hapa nitamchukua nimpeleke chuo cha ufundi au nimpeleke mahala akafundishwe namna ya kushona, kushoni nguo cherehani, au nitakwenda kumfundisha mahala pa kufuma vitu na nini, apate taaluma ili awe na kazi yake ya mkono. Kwa hivyo yale ni maslahi, inawezekana mpaka atakapokuwa kashatimiza kile kiwango mlichokubaliana, itakuwa ndio mahari yake ameshafanyaje, yametimia.
Naam.
Yanakuwemo hayo maslahi. Au maslahi mengine ni kwamba huyu nitamwajiri kwenye kampuni yangu kwa upungufu, hata kama ndoa itavunjika, afanye kazi kwa miaka 10 na mshahara wake usipungue kiwango fulani. Kwa hivyo ile hata mkitokea kuachana itabidi mkataba ule ufanyeje, uendelee, kwa sababu hayo ni maslahi.
Naam.
Lakini katika kipengele hichi Sheikh Rashid, zimezuka changamoto nyingi sana. Kuna jamaa mmoja alioa mwanamke kwa sharti la kwamba atamsomesha, tena wala haikuwa mahari, mahari kalipa mbali, atamsomesha mpaka elimu ya chuo kikuu. Akamwendeleza yule mwanamke, huko ni mke wa mtu, akafika chuo kikuu. Alipomaliza digrii yule mwanamke ya kwanza, kurudi huku ndio anadai kuachwa sasa na yule mume wake aliyemsomesha. Sababu nini? Anaambia ufanani na mimi tena, we huna elimu. Kuna watu huko wasomi wananitaka ambao tunafanana huko nilikosoma, sio wewe. Sema gharama zako urudishiwe.
Hata mara mbili yake utapewa.
Hata na faida juu weka. Waarabu wana methali wanasema sammin kalbak yakulak, mnenepeshe mbwa wako akutafune.
Allah.
Nimekunenepesha sasa unarudi kunitafuna.
Tafana.
Of course tukisema hivi watu wa changamoto za jinsia watatupa na upande wa pili visa vya wanaume vile vile vilivyokuja wakasaidiwa na wake zao alafu wakawageuka, na tunajua hiyo kweli ipo.
Naam.
Lakini leo kwa sababu tunazungumza topic ya mahari ndio tunalizungumza hili kwa sababu linafanana na hichi tunasema. Hatuzungumzii jinsia mbili kunyanyasana, hilo jambo jingine ukitaka tutakuja kulizungumza kwa wakati wake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mahari yanaweza kuwa maslahi ya aina yoyote ile, yanaweza kuwa maslahi. Inawezekana hata mfano baba yako ana kesi anadaiwa, atafungwa, kwa hivyo mimi nakwenda kumdhamini, atalilipa kidogo kidogo, lakini kule kumdhamini itakuwa ndio mahari. Na ile mwanamke akakubali, sawa, mdhamini baba asifungwe ndio mahari yangu, basi maslahi hayo yanaweza kugeuka. Muhimu aridhie yule mwanamke.
Naam. Tumeweza kulijibu kwa kiasi fulani, maana watu wanalalamika mahari yamepanda, mahari yamepanda, mahari yamekuwa.
Ndio.
Tutakuja kuangalia sasa upande mwingine vigezo vya kukadiria mahari.
Sasa huko ndio tutakuja kutafuta ule wastani. Asante, jazakallahu khair.
Naam, hitimisho kwa leo.
Kwa leo tunachohitimisha ni kwamba tunarudi pale pale katika jambo ambalo linahitaji umakini mkubwa sana kwa watu. Ni miongoni mwa mambo hayo ni ndoa. Umakini tangu inapoanza mpaka inapoendelea, yani ile starting and maintenance, kule kuanza na kule kudumu nayo ndoa, kote kunataka kuangalia sana. Sasa kwenye kipengele cha mahari watu tuwe makini sana, vinginevyo tutadhani tunatengeneza, kumbe tunabomoa.
Nakushukuru sana.
Asante sana, jazakallah khair.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hatuna la ziada, na sisi tukushukuru pia kwa kutuchagua na kuendelea kwa nasi. Tukuahidi akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuletea mambo yaliokuwa mazuri zaidi, lakini na wewe unayo nafasi ya kutuandikia nini ambacho mngependa kukisikia kwa Sheikh Salim Sabah na hasa kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja. Tukushukuruni sana kwa kweli. Tulikuwa tukizungumzia gharama za ndoa kwenye sehemu hii ya leo, na tukija wiki ijayo tutaenda kuangalia vigezo vya kukadiria mahari. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.